Ndugu mpenzi mtazamaji, tulizungumza na Winnie, dada ambaye ana kipaji kikubwa sana, though ana kahistoria kagumu ila kakawaida kidogo, wanashare na Konde Boy. Hawa ni watu ambao kwenye lile chekeche la Madam Rita, Master J na Salama bwana lilimpembua huyu ndugu yetu, lakini amesema ni muda haukuwa rafiki. Mmoja kati ya watu ambao amewataja sana wanamsupport ni mama yake. Sasa huyu ni mama mzazi. Ingekuwa ni siku ya ndoa ya Winnie tungesema ni mama mzaa chema. Ehe, na mama heshima.
Marahaba, mzima.
Mimi si jambo, hongera, una binti mzuri sana.
Asante.
Ameniambia wewe ni mtu wa kwanza kumwambia anapendeza akitabasamu. Kwa nini ulimwambia hivyo?
Acha nijiringie, mwanangu ni mzuri.
Naam.
Na ana smile nzuri.
Kama mamake.
Nashukuru.
Aisee, wanasema mama kajizaa.
Hakika Mungu ni mwema.
Na ndio. Ni furaha kuona familia ikiwa na furaha lakini ikisaidiana vile vile. Ningependa kufahamu unaitwa nani, kama hutojali. Mama Winnie tunafahamu ni Mama Winnie, tuna Mama Winifrida wengi sana. Huyu Mama Winnie anaitwa nani, mwenyeji wa wapi?
Mimi majina yangu matatu naitwa Suzana Gideon Mvela. Najivunia kuwa Mkinga. Mimi ni mtu wa Makete.
We. Makete da. Makete ina historia bwana, ilitambua ugonjwa wa babangu mzazi ambao niliukosa maeneo mengi sana kupitia St. Karoli Konda.
Ikonda.
Naam.
Ikonda sehemu ya baridi ile.
Naam.
Karibu.
Kule ndo mara ya kwanza nashuhudia snow kama mbele yani.
Kule baridi kama lote.
I say.
Ndo kwetu huko.
Na okay. Imekuwaje umekuwa Dar es Salaam mpaka kina Winnie wanaambia wamezaliwa Dar es Salaam Temeke?
Wazazi wangu ni watu wa huko Makete. Ila mimi nimezaliwa hapa hapa ni Da Group. Kwetu sisi ni Kinondoni. Ambapo nilipokulia ni Kinondoni.
Okay. Ah, kumbe Makete mkinga wa mjini.
Mkinga Mzaramo.
Mkinga Mzaramo.
Mkinga Mzaramo.
Okay. Wanasema siri nyingi mtoto anapoharibikiwa, mtoto wa kike, mara nyingi sana lawama zinaenda kwa mama. Kwa bahati mbaya sana mtoto wa kike anapofanikiwa, wanasema tunaofaidika zaidi ni akina baba. Unaamini kwenye huu usemi?
Hapana. Ila ni msemo huo wengi wanatumia kwamba mtoto akiharibikiwa mzigo ni kwa mamaye. Ila mtoto akifanikiwa furaha ni kwa babaye.
Okay.
Lakini kama mtoto akiharibikiwa inategemea na mzazi unaishije na mtoto. Lakini mtoto ukimweka ukaribu kama ni rafiki, unamwambia kila kitu na yeye anakuwa wazi, kwa hiyo hawezi kuchomoka. Kila kitu anapotoka lazima atakuja kukuelezea. Kwa hiyo huyu naishi naye kama mdogo wangu. Maana mtoto wa kwanza ni mdogo wako ujue.
Naam.
Kwa hiyo huyu ni wa kwanza, yuko na wa pili.
Kuondoka kwanza.
Wote ni wa kike. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Wote ni wa kike.
Wote ni wa kike.
Okay. Nimekuuliza hivyo mama kwa sababu tumeona ni wakina mama wachache sana ambao wanaunga mkono jitihada na vipaji vya watoto wao. Ulimtambua lini Winnie kwamba ana uwezo wa kuimba?
Nilimtambua akiwa kanisani. Yaani tokea alivyojiunga kwaya ya vijana. Yaani anapewa vipande vya kusoro. Nikaa nashangaa. Anaimba, yani anaimba kiukweli. Anajitahidi kwenye kuimba. Lakini kuna wakati akawa anasema, mama mimi naenda studio. Unaenda studio kufanya nini? Mama naenda kuingiza nyimbo. Kuna mtu niko naye, nani? Mtu fulani. Lakini namshukuru Mungu nao walijitokeza. Wakaja nyumbani nikaongea nao. Tukakubaliana. Nikawaambia mimi nawakabidhini, lakini isipokuwa naombeni muwe mwangalifu kwa mwanangu. Kwa sababu ni binti wa kike. Umri wake bado ni mdogo. Kwa hiyo nategemea kwamba nyinyi mkiwa pamoja na mimi tukiwa tuna mawasiliano mazuri, ndipo mimi nitafurahi, lakini muda wangu wa kurudi ni mida ya saa 2 na wao wanalijua hilo. Kwa hiyo ndo nikamruhusu.
Kwa aruke afanye yote ila saa 2 awe ndani.
Saa 2 awepo ndani, mtoto wa kike huyo.
Naam. Na bado mdogo kabisa.
Ni music, najua masuala sana. Mimi mamake nilikuwa mwigizaji. Kwa hiyo masuala ya sanaa nayajua vizuri.
Safi. Sasa kumbe ana mtu sahihi ambaye anajua changamoto nyingi za kwenye sanaa na yawezekana unamsaidia mambo mengi. Ngoja kwanza Winifrida, da Winnie, our future superstar. Naomba nikuulize swali moja. Changamoto uliyokutana nayo kwa producer wa kwanza kabisa yule, ulimweleza mama?
Nilimueleza ndio.
Kweli?
Kabisa.
Au ulificha?
Nilimwambia.
Okay.
Anajua.
Mama, ilikuwaje siku hiyo anakuja na hiyo taarifa?
Mimi nilichomwambia bwana wewe acha kwenda huko. Kwa sababu ipo siku atakuja kukufungia ndani. Achana naye huyo mtu. Basi akanisikia.
So uliogopa producer simfungie ndani?
Ewe, hayo mengine hayo. Maisha ni magumu kumpata mjukuu sasa hivi hatari.
Bora tu awe mjukuu, kuna magonjwa pia.
Magonjwa pia kiukweli, ila da tunaomba maproducer waende taratibu kwa kweli kwa mabinti zetu.
Na wewe ni mama, unafahamu Winifrida tangu umempata mpaka sasa. Ni changamoto zipi ambazo unasema da, nikimtazama Winifrida sasa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Magumu yapi ambayo umeyapitia sana katika makuzi ya Winifrida mpaka saa hizi unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hapa alipofikia sasa, asante, uwe sifa na utukufu zikurejee wewe.
Kiukweli ni magumu nimepitia ni mengi, changamoto ni nyingi, maisha ni magumu kiukweli. Kila mtu anajua sasa hivi maisha ni magumu. Na mzazi ambao nilozaa naye mtoto wa kwa huyu ni upande huu mwingine. Wazazi wangu walikataa kuingia mimi katika huo upande. Lakini unajua kwamba ukishalea mtoto upande mmoja inakuwa ni ngumu sana. Kwa baba kuleta matumizi inakuwa ni ngumu sana. Lakini nimejitahidi, namshukuru Mungu, nashukuru pia na ndugu zangu hapa alipofikia. Namshukuru Mungu. Naomba tu wazazi wasikate tamaa kwenye kulea watoto.
Kwa bahati mbaya nakumbuka wimbo mmoja hivi wa Afande Sele alisema dini tumeletewa. Kwa bahati mbaya ndo iliondoa nafasi kubwa ya moyo wako wa upendo, kisa imani, kama nimekuelewa vyema.
Ni imani. Mimi ni Mkristo, mwenzangu alikuwa ni Muislamu.
Kwa lugha nyepesi, hauna namna ya kumlaumu Baba Winnie kwa chochote.
Kumlaumu kupo, hata kama ni wazazi wamekukataa, matumizi kwa mtoto, unatakiwa kwamba uwe unazingatia matumizi kwa mtoto. Lakini hamna. Kila siku anakuambia maisha ni magumu. Maisha ni magumu.
Inawezekana magumu kweli.
Hamna. Tunajua, hapana. Ndio hivyo, lakini namshukuru Mungu. Nimekaza buti.
Umekaza huyu.
Nimekaza.
Na mimi nasema hongera sana, na si wote wanaoweza by the way kusimama mwenyewe tena kwenye jiji kama hili la Dar es Salaam na binti zako, hongera sana kwa hilo. Mtu akitaja Winnie, wewe kwa sababu ni mama, wanasema mama anafahamu kila kitu kwa mtoto tangu akiwa mchanga. Tafsiri yake ni nini? Winnie ni nani? Tuambie tusichokijua kwake. Sisi tunajua tu anatabasamu vizuri. Yapi hatuyafahamu kuhusu Winnie?
Kwa kweli Winnie ni mcheshi.
Wewe huyu.
Winnie anachapa kazi. Hachagui kazi. Ye kazi yote anapiga. Na wala sio mjeuri mwanangu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na pia amebobea kanisani. Nilishangaa tu kuingia kwenye masuala ya music. Lakini sina jinsi. Kwa kuwa ana imani na pia ni yani mtoto ambaye ana ule moyo wa kukata tamaa na anajitambua yeye ni nani. Namshukuru Mungu kwa hilo. Chochote anachokipata huko ananipa. Na kama kuna tatizo ananishirikisha. Nikiwa na magumu ataniambia mama tufanye hivi. Na akiwa na magumu na mimi namwambia mwanangu tufanye hivi. Basi tunanyoka, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Yawezekana kuna wengi wanaokutizama hapa Mama Winnie, na tumefahamu kwamba kumbe msanii wetu hapa anapambana na mama yake mwenyewe. Kwa yeyote ambaye kwa namna moja ama nyingine anatamani kuendeleza kile unachokifanya kwa maana ya kumsaidia Winifrida ama mama mwenyewe, ni sehemu gani ambayo unadhani jamii inatakiwa kukupa sapoti zaidi wewe pamoja na Winnie?
Support ni maombi. Na pia kama ni kipaji chake hiki ambacho anakiendeleza, kama yupo mtu ambaye atakayemsupport kwenye uimbaji wake, basi mimi niko tayari. Ila tu tuwe makini. Tusiwadanganye wale wanaita mapendeje, tusiwadanganye mabinti jamani. Nao pia wana wazazi, natambua na wao pia wana watoto. Ni hilo.
Winifrida, nirejee kwako ndugu msanii. Unajisikiaje? Una deni kiasi gani mama kuwa na imani kubwa na wewe katika umri mdogo kama huu?
Deni lipo.
Unaanzaje kulirejesha?
Tapambana. Naahidi. Tapambana.
Utapambana. Na kitu kingine ambacho nataka nikuongezee, deni kubwa la imani kulilipa ni kuwa mwaminifu, rafiki yangu. Jitahidi tu, mama ameamini kwenye hilo na anapenda ufike unapofika. Yawezekana baba Winnie akakuona leo, mamangu maskini.
Ataniona tu.
Una kipi cha kumwambia?
Mungu yupo. Mbea Mungu yupo bwana. Na sisi tutasema sisi tuna shida.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Okay.
Ni kuombeana tu, sio kuchukiana, ni kuombeana tu.
Mwisho kabisa, naomba nikupongeze kwenye jambo moja ambalo ameniambia Winifrida kwamba aliwahi kushiriki mashindano ya kutafuta vipaji Bongo Star Search. Kwa bahati mbaya kidogo hakufanikiwa kupita, lakini aliniambia alijisikia vibaya mno na hakukata tamaa kwa sababu kuna mama nyuma ambaye alimtia moyo sana. Ulipokeaje ile habari lakini wakati anakuja kukuhadithia? Tulifuta machozi kiasi gani siku hiyo?
Kiukweli hata mimi pia niliumia, lakini nilimuuliza, je, utaweza? Akanambia mimi mama nitaweza. Maana kipindi hicho yuko Tegeta, yuko chuo. Akanambia mimi ndo natoka. Nikamwambia haya, Mungu akutangulie. Maana kila siku akiwa anatoka, naambia Bwana Yesu akutangulie. Haya, Bwana Yesu akutangulie. Amina mama. Tuko kwenye foleni, lakini watu ni wengi. Baadaye nikaona kimya. Baadaye akatoka, nikamuuliza vipi? Mama nimeenda lakini da, subiri nirudi nyumbani, narudi huko nyumbani leo. Nikamwambia haya. Alivyorudi ndo akaniambia mama nimeshindwa, kwa nini? Akaniambia basi jipe tu moyo, usikate tamaa. Nikampa tu moyo, alikuwa ameumia kiukweli. Ni hivyo.
Winnie mcha Mungu, sifa hiyo nimeipata kwa bi mkubwa. Kwa kweli mimi sina deni na mama, nadhani nitakuwa na deni sana na wewe. Asante, nimekaribishwa vizuri nyumbani. Jamani, hapa ndo kwa kina Winnie bana, na huyu ndo mama Winnie mwenyewe. Lakini kama alivyosema, tuwape support, ila kikubwa ambacho wao hawajakisema mimi naomba nikiongezee. Winnie pia ni fundi wa makeup, nadhani ni urembo, si ndio? Si mnasemaga msanii wa urembo, nitakuwa sahihi? Makeup artist. So mpeni madili jamani, mpeni nafasi. Mitandao yake ya kijamii anapatikana vizuri kabisa kama Winnie, by the way, M W I N N Y, is it? Yes, Winnie. TikTok, Instagram kama Winnie vile vile. Huku kwa Mama Winnie sasa hapana, mtanisamee. Huku kwa Mama Winnie mtanisamee. Chochote Mama Winnie ambacho tunapenda kuzungumza na wale ambao wanaenda kuwa wafuasi wapya wa Winifrida leo.
Wampende tu, wasubirie vitu vipya kutoka kwake.
Namwamini?
Namwamini.
Au ndio?
Namwamini. Nitakuwa support naye.
Au sio? Sawa sawa. Mengi ambayo Winnie ameyafanya na anayafanya, anafanya kwa sababu ya nguvu ya bi mkubwa, si ndio jamani? Tuendelee kuwaunga mkono, lakini pia kama kuna nafasi yoyote ambayo tunaweza tukampa Winnie, basi tumpe, na ni makeup artist mzuri kabisa. Hii ni Hatua TV with you everywhere.